Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ameeleza hayo alipozungumza na waandishi wa habari kufuatia tamko la serikali la kufunguliwa kwa skuli ifikapo tarehe 29 ya mwezi huu. Amezitaka skuli hizo kuwa na utaratibu ambao utasaidia kupunguza maambukizi ya maradhi ya korona, ikiwemo kupunguza idadi ya wanafunzi kuwepo darasani na isizidi 40. Aidha, amesisitiza skuli hizo kuimarisha mazingira ya usafi ili kuendana na mapambano dhidi ya maradhi hayo, ikiwemo walimu, wanafunzi na wageni wanaoingia skulini humo kunawa mikono kwa maji ya kutiririka ili kuepuka maradhi hayo kuwafikia wanafunzi.
Utaratibu utakaotumika ni kama ifuatavyo. Kwanza, skuli zote za maandalizi, msingi na sekondari zitafunguliwa siku ya Jumatatu tarehe 29 Juni 2020. Pili, shughuli za masomo zitafanyika kwa siku zote za wiki kwa utaratibu wa shift, kwa maana kwamba kuanzia Jumatatu hadi Jumapili kuzingatia na shift ambazo tutakuwa tumezipanga. Tatu, uongozi wa skuli zote za maandalizi, msingi na sekondari uhakikishe kuwa idadi ya wanafunzi kwa darasa wasizidi 40. Kwa skuli ambazo zina wanafunzi wengi watafuata utaratibu maalum wa shifti ambao utaelekezwa na wizara yetu.
Beatrice George, ZBC.